Na hivi karibuni Burkina Faso imemkubali rubani wa kwanza mwanamke katika jeshi lake la anga. Katika ripoti hii mwandishi wa VOA Henry Wilkins amekutana na Honorine Muyenga mjini Ouagadougou wakati wakijiandaa kurusha ndege na kuelezea matumaini yake na kuhamasisha wengine. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Toka alipokuwa mdogo, Honorine Moyenga alikuwa na ndoto za kuwa rubani. Baada ya kumaliza masomo yake, jeshi la anga lilijitolea kumfadhili masomo yake ya urubani. Ukweli ni kwamba kulikuwa hakuna rubani mwanamke katika jeshi la anga la Burkina Faso. Hilo halikumzuia yeye kujiunga na masomo.
J'ai gardé ce rêve, je l'ai nourri et dès que l'armée de l'air m'a donné l'opportunité de le réaliser, je n'ai pas hésité.
Nilikuwa na ndoto hii na kuitunza. Jeshi liliponipa nafasi sikusita. Nilichukua nafasi hiyo na sasa mimi ni rubani.
J'ai saisi ma chance.
Hiyo ilikuwa miaka 7 iliyopita na hivi sasa yeye ni rubani kamili wa jeshi na jukumu muhimu kuisaidia nchi katika mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi yenye uhusiano na Islamic State na Al-Qaeda. Anasema yeye kama mwanamke wa kwanza rubani huko Burkina Faso hajihisi kama amekutana na vikwazo vyovyote vile, pengine kuliko mwanaume angekutana navyo, isipokuwa kuna shinikizo zaidi la kufanya vizuri.
Donc quand tu es une
Unapokuwa mwanamke pekee unazungukwa na wanaume, macho yote yanakuwa kwako. Kazi yako inafuatiliwa kwa karibu, kwa hivyo ilinibidi kufanya kazi kwa bidii kuliko wengine ili kuthibitisha kuwa nilikuwa na uwezo wa kuendesha ndege kama mwanamume.
Afisa mkuu wa Moyenga anasema hajamtendea tofauti na marubani wengine.
Au niveau de l'escadron, non, parce qu'il y avait déjà une prise en compte le genre globalement dans
Katika ngazi ya kikosi ambapo tulifanya shughuli za uendeshaji, alitendewa sawa na wanaume, kwa hivyo ushirikiano ulikuwa rahisi.
Takwimu za idadi ya wanawake katika majeshi kimataifa ni chache, lakini Umoja wa Mataifa unasema kuwa kuingiza wanawake zaidi katika jeshi ni muhimu kwa usawa wa kijinsia. Wanawake wanaweza kuwa na ufanisi kwenye mstari wa mbele katika majukumu ya ulinzi wa amani kwa vile wanaweza kuungana na kujenga imani na wanawake wengine katika jumuiya ambazo zinaweza kuwa na chuki. Mivutano kati ya vikosi vya usalama nchini Burkina Faso na raia mara nyingi ni mikubwa, huku raia wengi wakisema wanaogopa vikosi vya usalama ambavyo mara nyingi vinatoka maeneo mbalimbali ya nchi na makabila tofauti.
Having women in frontline roles out interacting with women around the community is a critical enabler of sustaining peace, really, where we are dealing with insurgency, we are dealing with tribal groups on the ground.
Kuwa na wanawake katika majukumu ya mstari wa mbele, kuingiliana na jamii ni muhimu kwa amani endelevu, ambapo tunashughulika na uasi, tunashughulika na vikundi tofauti vya makabila.
So it's really important.
Ni muhimu sana.
Katika chuo kikuu cha Ouagadougou, wanafunzi wa kike wanasema watu wa kuigwa kama Moyenga wanawashawishi kutafuta kazi ambazo kiasili zilionekana ni za wanaume na kuchangia maendeleo ya nchi yao.
Jusqu'à presque bon.
Yeye ni mfano kwa wanawake wote. Tunaweza pia kutumaini kufanya yale ambayo amefanya na kumwiga, hata kama sio katika urubani, basi katika taaluma nyingine pia.
Kwa Moyenga anasema sasa anausikia uzito wa majukumu kufanya vyema na kuwahimiza wanawake kutekeleza majukumu ambayo kiutamaduni yamekuwa ya wanaume bila kujali taaluma zao. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.